Kwa hiyo moja kwa moja nimkaribishe mkurugenzi wa fedha na utawala wa TFF Colonel Barnabas ambaye atazungumza kwa niaba ya TFF na baadaye tutawasikia pia kutoka upande wa Magnet Youth. Karibu mkurugenzi.
Ya, asante sana. Kwanza nichukue nafasi hii kuwashukuru sana hawa Magnet Youth Sports Organization kwa jitihada wanayofanya ya kuwaendeleza vijana katika michezo na hasa mpira wa miguu. Sisi Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania tunaendelea kuendeleza mpira wa miguu kwa vijana na tunayo mashindano mbalimbali katika umri wa miaka 15, 17, 20 na yanayohusisha mikoa yote hapa Tanzania. Kwa hiyo tunawashukuru sana kwa jitihada hizo na mmekuwa mkiendelea kuwalea vijana na leo mmefika hapa kwa ajili ya safari yenu ya kwenda Gothia Sweden na Norway. Kwa hiyo tunawapongeza kwa jitihada hizo. Katika maandalizi hayo tumepata taarifa mmejitahidi sana katika kufanya maandalizi ili kuiwakilisha nchi katika michezo hiyo inayofanyika huko Sweden na Norway. Kwa hiyo tunayo imani kwamba mtakuwa wawakilishi wazuri wa nchi yetu na vijana ambao mnaenda nao waweze kurudi na heshima kwa nchi yetu wakiwa na vikombe vya ushindi, na sisi tutaendelea kama Shirikisho la Mpira wa Miguu kufanya kazi na nyinyi, kuwatia nguvu na kuwawezesha pale panapostahili. Kwa hiyo tunawashukuru na tunaishukuru sana serikali kwa jitihada inazofanya katika kuendeleza michezo, na nyinyi mtakapoenda huko mtapata msaada na ushirikiano mkubwa kutoka kwa serikali kwa wawakilishi wetu walioko katika balozi za nchi yetu.
Tuntufye Mwambusi ni mwenyekiti wa Magnet Youth Sports Organization, na leo hii tupo hapa tukiwa tumekuja kuagwa rasmi na chama chetu cha mpira wa miguu TFF kwa ajili ya safari iliyoko mbele yetu ya kwenda katika mashindano ya Gothia Cup na Norway Cup. Mashindano ya Gothia Cup na Norway Cup ni mashindano makubwa sana. It's one of the world youth leading tournament, na huwa inakuwa na timu nyingi zaidi mpaka timu 3,000. Ni mashindano makubwa sana pamoja na Norway Cup. Sisi tunapoenda tunaenda tukiwa na timu nne. Kwa hiyo mashindano yanafanyikia katika mji unaitwa Gothenburg na yataanza kuanzia tarehe 14 mpaka tarehe 21. Kwa hiyo tuko na timu nne ambazo zinashiriki, timu ya miaka 11, timu ya miaka 12, timu ya miaka 12 ziko timu mbili na tuna timu ya miaka 15. Kwa leo hii tuko na wachache hapa kwa sababu wengine wanaondoka siku ya kesho na pia kuna wengine kwa sababu ya maandalizi ya safari hawajaweza kufika, lakini tulisema tuwe tuna representation kidogo ya watoto na kuweza kuona. Juhudi hizi zinafanyika kwa nguvu kubwa tuseme kweli, na tunashukuru TFF wamekuwa mstari wa mbele katika kutusupport. Serikali pia tunashirikiana nayo kwa karibu sana. Wazazi hatuwezi kuwashukuru zaidi ya hapa, kwa sababu hii nguvu nyingi sana unaona ni nguvu ya wazazi ambao wanajitahidi kujibana kwa kuelewa umuhimu wa michezo kwa watoto wao. Kwa hiyo mimi lazima niwashukuru sana kwa kiwango kikubwa, wazazi wengi wako hapa, ni sacrifice, sio kitu rahisi sana. Kwa hiyo tunaendelea kujenga, tunaendelea kushirikiana, lakini pia kuna shule ya St. Patrick ambayo nao tutaungana nao kwenye hii safari yetu kwa ajili ya kwenda kwenye hao mashindano. Na ni lazima niseme ukweli kwamba Magnet imekuwa ina concentrate sana katika youth development. Tuna category kuanzia miaka 5, miaka 5 mpaka miaka 18. Na majuzi tu hapa mwezi uliopita tuliweza kuchukua kombe la kizazi cha dhahabu kwa watoto wenye umri wa chini ya miaka 13, na tulishiriki TFF League na tuliweza kufanya vizuri pia huko. Na achievement zetu za mwaka jana tulivyokuwa tumeenda Norway Cup, timu yetu ya miaka 14 ilimaliza ikiwa ya kwanza kwenye group stage na tukaenda mpaka kwenye playoff tukafanya vizuri pamoja na timu ya miaka 13. Kwa hiyo sio kwamba tunaenda kama watalii. Naomba niwahakikishie kwamba tunategemea kufanya vizuri. Na watoto tunasema lazima waende wa enjoy, hatutaki kwenda kuwa stress sana, lakini wanajua nini ambacho wanatakiwa kwenda kufanya. Na pia tunashukuru mfano ubalozi wa Sweden chini ya Dr. Slaa, ukweli wamekuwa mstari wa mbele sana tangu mwaka jana tulivyoenda Norway Cup, sasa hivi na Watanzania walioko Norway, Watanzania walioko Sweden wamekuwa wanatusupport sana. Kwa hiyo wito wetu tu ni kwamba serikali, wadau wote wa michezo, tunaomba sana tuweke nguvu kwenye upande wa youth.
Mambo vipi mtazamaji wa Bongo5 Media, karibu katika habari za michezo ambapo hii leo tunao vijana wadogo wa Magnet Youth Academy ambao wanatarajia kusafiri hapo kesho kuelekea nchini Norway na Sweden kwa ajili ya michuano kadha wa kadha, lakini wenyewe watatuambia namna walivyojiandaa na wanachokitarajia huko kukifanya hasa katika kutuwakilisha sisi wa Tanzania. Mambo vipi?
Poa.
Okay?
Ndio.
Hebu tuambie mmejipangaje?
Tumepanga sisi tumeanza ndogo alafu tumeendelea. We prepared by training. We were looking forward for this trip for a long time ago. We are glad that we had the chance to come today, and some are traveling tomorrow, but these guys are traveling today. So the only reason we're going to Sweden is to represent Tanzania. So I have faith that we're gonna win the Gothia Cup. Maybe people who are going to Norway might win the Norway Cup. Last time we didn't succeed very well, but we're looking forward to.
Naweza kusema tunaweza kushinda hii mwaka. Hao walitolewa quarter final, lakini sasa hivi tulikuwa tumeprepare kuanzia Disemba. Alafu Sweden Gothia Cup itakuwa mpya kwetu kabisa, tujawahi kwenda, lakini tutajaribu sana kushinda Gothia Cup.
Rafiki zangu na wachezaji wangu na tumejiandaa vizuri, naenda kucheza vizuri, naenda kujifunza mambo mengine.
Kwa namna unavyoonekana sawa. The way you look, maybe kuna mchezaji yote ambaye unavutiwa naye barani Ulaya?
Mimi nampenda Sergio Ramos.
Sergio Ramos.
Kwa fahamu because huyu anakaa defender, huyu inspire yangu. He's my inspiration because I'm a defender, center midfielder, center back, I mean. So this defender has been moving on. Exercise has been his key to success. This will be my key also to success: training, helping my fellows, and also succeeding to all my friends.
Labda wewe ni mpenzi wa mchezaji gani?
Mimi napenda Ronaldo na Mbappe. Hao watu nikaona wakicheza, yani nasikiaga raha. Oh, lakini kule Sweden nacheza watu sita on the pitch na kipa moja. Sa mimi ni right back, right back na right wing. Sa mimi nafikiri, yani mimi nikimwona Ronaldo au Mbappe kucheza, mimi natamani kwa kucheza kama hao.
Okay, unacheza position gani uwanjani?
Mimi nacheza left back na left wing.
Na mchezaji gani ambaye unavutiwa naye?
Eden Hazard.
Why?
Because nini, he's in discipline and high quality and he has strong. That's why.
Okay. In Tanzania we have a lot of players wako vizuri, wako wana performance nzuri na wengine wapo wanacheza nje ya nchi. Maybe in Tanzania kuna mchezaji yote ambaye mnampenda?
Mi Mbwana Samatta.
Mimi naweza kusema Kagere, Simon Msuva.
Mbwana Samatta na Simon Msuva.
Okay, asante.